Na mwenzangu Damian Evans anakalimani taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Moja kwa moja tung'oa, tuanze na taarifa hii ambapo familia ambazo wapendwa wao walitoweka baada ya kutekwa nyara zinaendelea kutoa kilio kuitaka serikali kuwajibikia kutowekwa kwao. Wakenya wakiwemo viongozi mbalimbali wa kisiasa na wale wa kidini wamejitokeza na kuendelea kukemea visa hivyo, huku wanaharakati wa haki za binadamu wakiitaka serikali kukomesha visa hivyo. Mwanahabari wetu Vera Mura alizungumza na familia za waliotekwa nyara na kuandaa taarifa hii.
Wakazi wa Tharaka Nithi walionyesha ghadhabu zao Jumamosi kuhusiana na visa vya utekaji nyara nchini kwa kushiriki maandamano. Ni baada ya kijana mmoja kutoka eneo hilo kwa jina Peter Mteti kuripotiwa kutekwa nyara.
Naomba serikali na rais wetu, kama huyo kijana wangu alikosa, mimi kama babake naomba msamaha kwake.
Eneo la Mwingi, kaunti ya Kitui vilevile waliandaa maandamano kwa ajili ya Bernard Kavuli aliyetekwa nyara pia. Ijumaa maandamano pia yalichacha Embu, barabara zikiwa hazipitiki, wakazi wakizua zogo kuhusu Billy Mwangi aliyetekwa nyara pia wiki moja iliyopita. Lakini wasemavyo, uchungu wa mwana aujuae ni mzazi.
Brother yetu ako wapi? Kalani Mwema ako wapi? Please achiliwe.
Ni chozi la kuashiria maumivu na wasiwasi kwa familia zinazosimulia machungu ya kutojua waliko wapendwa wao. Kiini cha mikusanyiko hii ni wazazi ambao watoto wao wametekwa nyara na maisha yao kuwekwa hatarini kighafla. Sauti zao hutetemeka kwa hisia wanaposimulia nyakati za mwisho walipoona wapendwa wao na siku zenye machungu zilizofuata.
Akamatwa tarehe 22 na kukamatwa tarehe hiyo 22 mpaka wa saa hii hatujaipata mahali hapo, na simu yake ilizimwa.
We don't know where they're about. They are not in police station. We have been trying to search for them in every kind of police station.
Kalimi Kavuli, mamake Bernard Kavuli ambaye alitoweka tarehe 22 Disemba mwaka 2024 baada ya kutekwa nyara katika eneo la Ngong, wanawasilisha kilio chao kwa serikali wakiwa eneo la Kalamba Muyo, Mwingi Kaskazini.
Kazi ya serikali inafanya kazi gani Kenya? Kama Kenya kunapotea mtu leo, kesho apotee mwingine, kesho apotee mwingine, na ukiuliza polisi wanasema hawahusiki, na kama hawahusiki na hakuna mwingine anaongea, sasa inamaanisha tunaishi Kenya gani?
Familia ya Billy Mwangi huko Embu pia inasalia na machungu ya kutojua aliko mpendwa wao. Wakiwa nyumbani kwao, wazazi wake walisimulia alivyotekwa nyara Billy Mwangi, wakiendeleza kilio chao kwa serikali.
Sasa ningewaomba watumie tu force kidogo, vile mzazi anarekebisha mtoto wake.
Mashirika ya haki za binadamu na wanaharakati wameingilia kati wakiitaka serikali kuwajibika,
Down with abductions, down.
wakipanga kuandaa maandamano Jumatatu kushinikiza kuachiliwa kwa waliotekwa nyara.
We call upon all Kenyans to come in their large numbers Monday next week so that we can finish the unfinished business.
Kuongezeka kwa utekaji nyara nchini Kenya kumeibua ghadhabu na hofu, waathiriwa wakipaza sauti zao wakitumai zitasikika na kuleta kikomo kwa mwenendo wa utekaji nyara nchini na mauaji ya kiholela. Vera Moraa, KTN.
Na kwenye taarifa sawia, muungano wa